VOT Media, tumechangamka.
Ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Karibu sana kwenye Tips Safi Safi. Na leo tunagusia issue za kifilamu kutoka Rock City Mwanza Mwanza. Na hapa nazungumzia tuzo za wasanii kutoka wilaya ya Nyamagana ambazo zitafanyika wiki chache zijazo, ambapo zinasimamiwa na mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula kupitia VOT Media pamoja na chama cha waigizaji wilaya ya Nyamagana, na hapa nazungumzia TDFA. Wataweza kusimamia swala hilo na kuweza kuhakikishia inatoa haki na motisha kupitia kazi za sanaa ambazo wamekuwa wakizifanya. Ladies and gentlemen, boys and girls, tukitoka hapo tunadondoka pale mjini Lagos, Nigeria. Tunakutana na mwigizaji Chinedu Ikedieze Aki aliyepata umaarufu kupitia filamu ya Aki na Ukwa. Ameweza kuthibitisha kuachana na mke wake wa kwanza aliyemuoa mwaka 2011. Aki na aliyekuwa mkewe Nneoma Nwaijah walifunga ndoa ya jadi tarehe 26 Novemba mwaka 2011 huko Obolo, Isiala Mbano, Jimbo la Imo. Na kisha Disemba 9 mwaka 2011 walifunga ndoa ya Kikristo katika kanisa la Redeemed Christian Church of God, parokia ya Abundant Grace lililopo Ogba, Lagos. Katika harusi yao hiyo iliweza kuhudhuriwa na watu mashuhuri wakiwemo wasanii kama Osita Iheme maarufu kama Popo, Uche Jombo, Rita Dominic, Mercy Johnson, Genevieve Nnaji, Monalisa Chinda, Susanna Peters pamoja na wasanii wengine wengi. Licha ya hayo, mwigizaji huyu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 46 ametangaza kuachana na aliyekuwa mke wake na kuweka wazi kuwa kwa sasa ameweza kumuoa mwanamke mwingine aitwaye Stephanie Promise kwa ndoa ya siri, na hivi karibuni pia wameweza kupata mtoto. Katika filamu hizo alizocheza mwigizaji huyo ni Aki na Ukwa, Aki and Pawpaw, Royal Enemies Shedrack, Too Much Money, Two Sons of Al, Village Rascals pamoja na filamu nyingine nyingi kabisa ambazo ziliweza kumtambulisha sokoni hususan kupitia kwao Nigeria pamoja na anga la kimataifa, si ndio? Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion, tunapewa mashavu na VOT Studio. Bali na hivyo pia unaweza ukasanuka sasa hivi kwamba tunakodisha mziki kwa shughuli yoyote, au sio? Unaweza ukatucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama TikTok pale, ukaweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mziki huu hapo kupitia shughuli yoyote kabisa. Unaweza ukajipatia mziki wako safi safi kabisa, mziki wa kwenda, mziki wa maana, na ukaweza kufana kabisa kupitia shughuli yako hiyo. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, pale Instagram ni VOT_media. Tucheki hapo, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.